Naitwa Muzari Buni, ni shabiki wa Simba. Nimekuja kuangalia mechi dhidi ya Galaxy ya Botswana. Matokeo tumeyapokea. Ni matokeo ya huzuni kwa sababu hatukutarajia kutolewa katika hatua hii, tena timu ndogo sana ya Botswana. Muhimu ni kwamba benchi likae chini liangalie kitu gani cha kufanya. Nadhani Gomes ana la kujifunza wanapocheza na timu hizi underdog, timu ndogo ndogo kwenye michuano kama hii. Tumekuja kutolewa na Songo uwanja huu, tukaja kutolewa na Mazembe uwanja huu. Nadhani ni kitu ambacho hata hakileti mantiki tunapocheza na timu kubwa kama hii, timu ndogo ndogo kama hizi. Itakiwa tupambane kwa ajili ya logo ya Simba. Wachezaji wamekuwa mafaza mno. Wamekuwa na ile tabia ya kusema bwana, hapa sisi tutafunga, tutashinda tu. Wanacheza pasi 1 2 1 2, Banda anaingia kwenye box, anafanya makosa kama yale, anarudia mara mbili. Anampa golikipa, inatumiza sisi kama mashabiki, lakini tunakuja kupambana hivyo. Tunakuja na watu kama hao upande wa pili, lakini tunapambana nao hivyo hivyo mitaani. Hatujui watu na midomo yao michafu tutaishije kwenye mitaa yetu Kariakoo.
Kuna sehemu unaiona kuna gap la Luis Miquissone.
Nadhani Luis Miquissone hapana, gap lake hapana. Duncan Nyoni anajaribu kuofa kile ambacho alikuwa anakifanya, ni mtu ambaye anapokea mpira kwambia twende mbele. Nadhani Chama tusimwongelee sana, lakini tumpe heshima yake. Ni mchezaji ambaye alikuwa mkubwa ndani ya Simba, alikuwa na maamuzi ya kiutuzima pia ndani ya Simba. Nadhani pengo lake lipo. Tusubiri Gomes alizibe kwa nafasi, lakini sio kuleta mtu kama Chama, hawezi kupatikana, ila anaweza kupatikana kwa kupitia kutengeneza mwingine ndani ya Simba hawa hawa ndani ya uwanja wa mazoezi.
Lakini hii ni aibu. Aibu
Aibu zinawapata wengi, hata United wanapata shida kule Uingereza. Nadhani kusema ni aibu, ngoja tuhifadhi maneno, sasa tunadondokea shirikisho tukaangalia kitatokea. Asante sana.